I see you.
Konde Boy, umeenda London kufanya mastering ya albamu yako.
Yeah.
Hii album unatarajia ita drop lini?
Kwanza kabisa ningependa kuzungumza kitu kimoja tu kuhusu album.
Yeah.
Trust me, my album is very special. And album yangu ni risky. And when I look at my album, I see the future of East African music. Ikisema future namaanisha tumekuwa tukiimba, kuna kaka zetu ambao wametuinspire muda mwingi, wametufundisha mziki, wamekuwa wakiimba muda mwingi, tumejifunza kupitia wao. Lakini imefika point inatakiwa tuendeleze au tuchukue mziki kupeleka sehemu zingine. Trust me bro, mziki wetu unapigwa, unapendwa sana, lakini bado hatujafikia pale yale malengo ambayo kila mtu ana, yani kila mtu ana expect kichwani mwake. Kwa sababu nimekuwa tena kusema hata at least miaka ya nyuma minne mitatu nyuma, lakini sasa hivi bro, nimeenda Lagos, nimekaa takriban wiki 2 sijasikia ngoma ya Mtanzania yote. Siwezi
Acha
Acha.
kukudanganya, nakwambia ukweli, sikudanganyi bro, asikudanganye mtu.
noma. Eh bana eh.
Kwa sababu gani?
Eh.
Kwa sababu music is universal language, lakini pia muda mwingine watu wanataka kuelewa unachozungumza. Yaani mtu anaweza akadance, kwa mfano Despacito, hatujui maana yake, lakini tunapenda, lakini inafika wakati mwingine mtu anatakiwa aelewe unachozungumza.
Sure.
Kama elewi verse yako wewe, basi aelewe hata verse ya mtu mwingine basi kwenye hiyo ngoma. Kwa hiyo nimechukua muda mwingi sana ku create my album na kuangalia kwamba okay, ili Bongo Flava au mziki wetu wa Tanzania, wa East Africa, Afrika Mashariki ufike hizo sehemu na huo unapigwa, ili kuua huu ukata unaendelea sasa hivi nifanyeje? So nime create album yangu kwa muda mwingi sana. Nimejaribu kutengeneza good content, yani ngoma ambayo itasema kwamba hii ni Bongo Flava local song, ukisikia yani lazima utasema kabisa kwamba this is Bongo Flava. Lakini hata zile ambazo zitakuwa na collaboration ambazo wenyewe tunaitaga let's say malengo, ukisikia unaona kabisa kwamba, sababu kuna wasanii wengi tofauti tofauti. So far nimejaribu kugusa karibu kila sehemu, kila sehemu ya Afrika, Afrika Mashariki hapa, West Africa, Jamaica, America pia. So ngoma itakuwa na album itakuwa na ngoma kama 15, 15.
Nice.
Safi.
Na exclusive ngoma ambayo naenda kumalizia baadaye ni mtu ambaye alichelewa kidogo kufanya verse, ni Yemi Alade ambaye ni she is my G, lakini alichelewa kufanya kwa sababu nadhani mambo ya Grammys, kwa sababu alikuwa nominated pia kwenye ile album ya nani ya I think nini hapa ni hapa the album ya Beyonce.
Oh yeah.
So yeah, kati ya album ya Beyonce au sababu aliniambia tu kwamba naenda LA na yuko nominated kwenye Grammy. Sijafuatilia sana lakini yes. So yeye ndo alichelewa kidogo kufanya vocal, lakini watu wote nishakamilisha. Nilienda kufanya mastering, ziko tayari. Nadhani yeye ndo amenitumia wakati nakuja hapa mchana, ashanitumia vocal. So naenda tu kufanya touch up na kumalizia, itakuwa ishakamilika tayari.
Nice.
Kitu kizuri sana.
Yeah.
Wanasema kama una roll na washikaji zako ni wezi, nao utaonekana mwizi, si ndio eh?
Kabisa.
Ila kama una roll na washindi, nawe ni mshindi. Burna Boy is your friend.
Kabisa. Yeah.
Amekosa Grammy, lakini kwa Afrika sisi tunamtunuku huyu jamaa kashinda, unajua. Kwa sababu hata aliyeshinda ni dada yetu, mama yetu.
Yeah. Yeah.
Na yeye mwenyewe alitubu akasema kwamba Burna Boy ana deserve ini for Burna Boy. Uliongea naye baada ya kupoteza na nini, kwa sababu kama Burna Boy alikuwa nominated kwenye Grammy, it means hata na wewe one day tutakuona pale. I pray for that.
Kwanza kabisa Burna Boy amekuwa na miaka miwili strong sana.
Yeah. Okay.
2018, 2019 ni miaka strong sana kwa Burna Boy. Nakwambia kitu kimoja, wenzetu wanafanya kazi as unit, wanashirikiana sana Nigerians.
Sure.
2016 msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri Nigeria alikuwa ni Tekno. Alikuwa anafanya vizuri sana. Lakini Wizkid alikuwa pale, Davido alikuwa pale. Ikaja 2017 Runtown akafanya vizuri sana.
Sure.
2018 mwanzo ulivyoanza Kizz Daniel akawa anafanya vizuri sana. Akaja Burna Boy akaichukua kuanzia mwezi wa 6 pale. Ndio mpaka akamaliza 2018, 2019 ndo akawasha moto yuko pale na yes, African Giant, na mpaka leo Burna Boy anafanya vizuri sana.
Na African Giant.
Kiukweli amekuwa na miaka strong, lakini kilichofanya Burna Boy afanye hivyo kwa sababu gani? Wenzetu wanafanya kazi kwa kushirikiana. Hawamfanyi msanii anayekuja kufanya vizuri amfanye adui. Nikisema kumfanya adui inamaanisha vipi? Wewe ni msanii, una fan base yako strong. Kwa mfano let's say leo mtu kama Wizkid anafanya vizuri, alafu anakuja mtu kama Rema anafanya vizuri, au msanii yote anakuja anafanya vizuri. Ukishasema kwamba ukishatengeneza hata usiposema, lakini ukitengeneza tu mazingira kwamba huyu ni adui yangu, it means kwamba mafani wako wewe wote wale wanamkataa yule. Wakishamkataa ina maana yule anakuwa na struggle kutimiza ndoto zake. Ushaelewa? So wenzetu Nigeria hawana hayo mambo.
Msanii anakuja anamsupport. Ndio maana unaona Nigerians wana shut down venue tofauti tofauti. Unaweza kukuta mtu kafanya O2.
O2 nini?
Kwa sababu gani? Yaani mtu akinunua, akisikia Wizkid katangaza show naenda kufanya show O2, ajua kabisa nikinunua tiketi ya Wizkid nikienda pale nitakutana na Burna Boy, nitakutana na Naira Marley, nitamtazama yani kila mtu atakuwepo. Umeona bwana? So hiyo inawajengea picha. Unaweza bwana Wizkid kaua, kumbe watu walienda pale wengine ni mafani wa Naira Marley, wafani wa Kizz Daniel.
Sure.
Ukinunua tiketi ya Davido utakuta Burna Boy atakuwepo. Ukinunua tiketi ya Burna Boy utakuta Wizkid yupo. So wanafanya as unit, ndio maana muziki wao unafanya nini?
Unasonga.
Unafanikiwa. Na ndio hicho kitu ambacho najaribu, I'm trying my best kuona kwamba nikipata platform ndogo niwe na share na wenzangu. By the way, nikishaacha album yangu Afro East, kutakuwa na Afro East Tour ambayo nitafanya East Africa, nchi za East Africa zote, nitafanya Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, lakini pia nitafanya London exclusive mwezi wa 6, nafanya O2 Indigo.
Wow, wewe.
Wewe kwa mara ya kwanza umesikia kwenye
Yeah.
Show.
XXL.
Yeah.
We wish you all the best for that.
Hicho ndo kitu ambacho nilienda baada ya kumix album, lakini tuko katika hatua za mwisho kabisa za kuconfirm venues na kufanya baadhi ya payment, kwa sababu nimeamua kufanya kubook venues na kufanya payment kwa sababu kitu kimoja. Sisi East Africa tuna opportunity ya kufanya vizuri sana, lakini tatizo letu ni moja. Promoters wetu pamoja na sisi wasanii wenyewe hatuko tayari. Ukisikia msanii wa East Africa leo anaenda kufanya show London, bro, anaenda kuimbia Watanzania ambao wanaishi London, lakini pia hata venue zetu ni viklabu vile, yani kwamba watu 400, 500, huku naimba huku Mtanzania mwenzako akwambia tumekupikia wali, kesho utakuja na selfie yake. Ushaelewa? Uje nyumbani bwana, amo bwana, uje nyumbani, huku na perform huko stage hapo stage. Basi haina shida da shula nitakuja. Hey, madalia ni ndio. Ushaelewa? Sherehe zinakuwa hivyo. Sasa ile inafanya kitu kimoja. Sio mbaya, ni nzuri kwa sababu ni mwanzo. Hata wenzetu walianza hivyo. Lakini ili tuweze ku achieve ndoto zetu, sisi tuna opportunity kubwa kwa sababu sisi tuna nchi tano tunazungumza Kiswahili bro. Wakenya wanazungumza Kiswahili, Uganda wanazungumza Kiswahili, Burundi, Rwanda wanazungumza Kiswahili. Kwa maana sisi tuna crowd kubwa kuliko hata wa Nigeria ambao wao ni nchi moja tu. Ghana wanazungumza lugha yao, Nigeria lugha yao.
Yeah.
Sisi tuko pamoja, lakini kwa sababu gani hatuwezi kufika hayo malengo na kufanya vitu ambavyo wao wanavifanya? Kwa sababu we are not ready. Tufanye unit, lakini pia tuko tayari kwenye kuinvest. Kuinvest ni nini? Book venue, lipa pesa, pound 30,000, 40,000, fanya show yako, tangaza show vizuri, fanya proper event, band setup, mtu akija yani akute utaratibu yani utaratibu uko vizuri. Hata mtu ambaye hakujui Harmonize, labda mtu okay, labda amekuja Mtanzania mwanamke anakupenda, ana bwana wake labda let's say ni Mholland mzungu, akija kwenye show yako hajawahi kusikia ngoma yako hata siku moja, lakini the way unavyo perform, band strategy ilivyo, walivyoingia nje, kuna security, kila kitu inamfanya aanze kuwa fan wako. Lakini akija pale vurugu mara hivi na hivi, watu wamebanana, majasho, kiklabu kidogo, kesho yani hawezi, ni hauwezi hata kumshtua. Umeona? So hiyo inapelekea muziki wetu kidogo kufanya nini? Kudumaa. So far mimi na management wangu tumekaa tukakubaliana tukasema we have to change that, na hatuwezi kufanya sisi wenyewe bila mashabiki loyal ambao wanatusikiliza, bila medias, bila wasanii wenzetu. So tume create platform ambayo inaitwa Afro East. Mungu akijalia kheri, inshallah tuta announce date rasmi tunafanya lini, wapi na wapi na wapi, lakini Afro East album, Afro East tour inakuja, just be ready.
Hai, tuko na Harmonize live kwenye XXL Clouds FM.
Yeah.
Harmonize unatokea kusini Mtwara na umesikia ambayo yametokea wilaya ya Kilwa, eh?
Yeah. Bana da.
Mkoa Ruangwa, wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, ambapo kuna mafuriko na zaidi ya watu 2000 wameathirika, wengine wamepoteza makazi na wengi wao ambao wameathirika ni wanawake na watoto.
Yeah.
Umeisikia hii taarifa, right?
Nimesikia na nimeipokea kwa huzuni sana kwa sababu that's my hood, man. Yeah. Kiukweli mimi nimesikia na niziombe tu familia au wote ambao wamepata matatizo kwa wakati huu kuwa wapole, kwa sababu kila kinachotokea basi Mwenyezi Mungu anakuwa na sababu yake. Lakini pia waamini kabisa kwamba wako na viongozi sahihi, serikali inawatizama na serikali ya awamu ya 5 ni kwa ajili ya wananchi, so wavute subira, vitu vingine vitafuata. Lakini pia wanapopewa tahadhari pia wajitahidi kufuata, kwa sababu watu wanaotoa tahadhari ni watu ambao wana muono mwingine. So tusije baadaye tukasema tu tukatoa lawama baada ya, yani tusije tukatafuta dawa ya kutibu baada ya wakati tushazikimbia kinga. So niwape pole, nisingependa kuzungumza sana hivyo sasa hivi, labda naweza nikazungumza mtu anasikia anaumia kwa sababu hajui, yani anaweza kusema da mdogo wetu anazungumza tujui tunavyojisikia huku, lakini najaribu tu kugusia as human being na nimeguswa na hilo, na kiukweli sana nawapa pole.
Yeah.
Yeah.
Kuna utaratibu ambao unafanywa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kwa lolote wale ambao wako kule pande za wilaya ya Ruangwa, Kilwa, ili hususan kina mama. Unajua hali kama hii inapokuwa inatokea, yani nguo mtu ambazo amezivaa ndo hizo hizo. Ya tunaamini kwamba una marafiki wengi sana na wako wengi wanakusikiliza kupitia Clouds FM ambayo ina wasikilizaji wengi. Labda kuna kitu unaweza kukifanya as Harmonize na marafiki zako kwa ajili ya hao watu 2000 ambao wamepata athari hii.
Kikweli labda nikushukuru sana B Dozen, hilo wazo sikuliwaza kabisa. Nadhani ni wazo zuri. So nitakachokifanya hapa tukishamaliza tu kipindi nitakaa na management yangu, tuta take action kwamba tunafanyaje. Kikweli sikufikiria kabisa. Yeah.
Poa poa, nimekuelewa.
Show show man.
We are the people station and do it for the people.
Big time.
Before hatujamalizana na Harmonize, tunaenda nje ya chaki na Coutinho. Kuna mengi ambayo yanaendelea sasa hivi kuhusiana na Kobe Bryant, ambapo imekuwa ni wiki ngumu sana kwa mashabiki wa mpira wa kikapu.
Yeah.
Harmonize anapenda sana football, lakini sijui kama basketball pia unaifuatilia.
Fuatilia fuatilia mambo ya basket.
Mimi sikudanganyi bro. Sikudanganyi, mimi nazungumza kweli. Mimi napenda sana football.
Yeah.
Yaani basket, yani okay, sisi kijijini kwetu, mimi nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini. Kwa hiyo sasa kuna kasumba ambayo ilikuwa imeenea kwa kipindi hicho ambayo sio nzuri, ndio imeathiri tusipende basket, tusipende mpira wa kikapu. Yaani ilikuwa unajua lede. Kwa wanawake wanacheza kwa mikono, wanaume wanacheza kwa miguu, ushaelewa? Kwa hiyo hiyo nimekuwa nayo ikanijenga kichwani na mchezo wa kike huo bwana, ushaelewa?
Ukaona da.
Kwa maskini na Mungu sio hivyo kabisa. Yaani
Yeah.
Show, show, show.
nakuja kugundua kwamba ni mchezo ambao unapendwa na una mafani wengi sana.
Yeah.
Mimi nazungumza kweli bro, hata Kobe Bryant nimemjua baada ya kufariki, trust me,
Yeah.
Oh yeah?
sikudanganyi.
That's amazing.
Yeah.
Nimemjua baada ya kufariki. Huyu jamaa vipi? Nakuja kufuatilia historia. Bwana, kila msanii anapost, bwana.
No.
Ndio maana mimi sijapost kwa sababu sitaki unafiki. Singetaka kuhuzunika nijifanye namjua, nilikuwa simfahamu.
Yeah.
Nazungumza kweli.
Yeah.
Unaongea ukweli sana mwanangu.
Of course nimeona kila mtu anapost, bwana, sio kina Cristiano. Nikaona huyu jamaa kumbe alikuwa ni legend, nilikuwa simfahamu.
Yeah.
Nazungumza ukweli.
He was a legend.
Nice.
Yeah. Kama nilivyosema kwamba nashukuru sana Sayona Twist kwa kutupa nafasi hii ambayo mimi kwangu nasema ni platform ya kukutana na mashabiki ambao wananisupport. Wengine hawawezi ku afford zile 10,000 10,000, 20,000 ambazo tunatajiji zile. So kesho waje pale, kesho tunakuja na jelo, unanunua wako chupa lako la Sayona Twist, unakaa pembeni pale, ni ngoma after ngoma. Ngoma mwaka ndio ushaanza huo.
Yeah.
Lakini pia tukishatoka kuangalia game ya SAMATTA tu, ni promise juzi kwamba I'm dropping a new video kesho, video mbili kwa pamoja.
Oh yeah?
Na nitoe tu tahadhari, kama uko chini ya miaka 18 usisubscribe my YouTube channel, kwa sababu no more music videos, movies only.
Kwa hiyo kesho saa ngapi video ina drop?
Saa 3. Yaani tukishashangilia tu SAMATTA akishinda pale tu.
Video inatoka.
Safi.
Sio video bana.
Videos, movies.
Movies.
Mbili. Au sio bwana?
Asante.